Welcome back. Now, the Nubian community has lived in Kenya for more than 100 years, and over time, members of the community have preserved their culture and traditions. This week on My Culture, we immerse ourselves in the rich tapestry of Nubian culture, narrowing it down to a Nubian Nikah wedding. Take a look.
At the heart of Kibra constituency, a Nubian Nikah wedding is underway. The air is filled with anticipation and excitement as music plays Nubian melodies, setting the stage for the festivities. It commences with elaborate preparations, often taking place over several days. The women are seen preparing some of the Nubian traditional foods, including kisra or gurusa, which are yeast pancakes made from a mixture of wheat and maize flour, among other meals. Another group in a different section prepares different traditional foods like okra in beef, pilau, vegetables in groundnut paste, among other meals.
Tuko na chakula yetu kisira, hiyo ni mchanganyiko ya unga ngano na unga ya ugali kidogo, inapikwa inakaa kama gazeti. Wengi wanafikiria ni gazeti, hiyo ni kisira. Na pia kuna inakuliwa sana na layu. Layu ni ile ni okra, wengi wanaita okra, tunaita bamia. Hiyo ndio tunapika na nyama, inakuliwa na hiyo kisira. Na pia chakula ingine tuko nayo gurusa. Ukienda hapo nje pia utaonyeshwa gurusa. Gurusa pia ni mchanganyiko hiyo ya unga ya ugali na unga ya ngano, inawekwa inalala kuanzia jana usiku, hiyo mkoroga hiyo chakula kuanzia jana, sasa itapikwa leo. Itakuwa na ukali, uchachu. Hiyo ndio chakula yetu Wanubi. Na hiyo pia utakula na kuna mboga inaitwa mulkia. Mulkia wengine wanaita mrenda. Sisi yetu ni mulkia. Pia kuna vile tunaipika inakuwa inatereza, ndio inakulwa na hiyo gurusa. Kuna pilau.
As preparations continue, in a soft lit room, the bride sits calmly as the makeup artist prepares her for the big day. Among the artifacts where the bride is preparing are mats and pyramid-shaped kuta in the Nubian colors, which holds the bride's dress, perfume, shoes, among others. It is imperative that her hair is plaited, her hands and feet decorated with intricate henna designs,
Mshuka nywele na mshuka siku like jana kwa sababu ni tudogo sana. After kumshuka sasa, leo ni siku ya kuweka wadi. Wadi ni hiyo gold yenye inawekwa hapa kwa uso. Hiyo inafanya bibi harusi wetu akuwe unique sana, ndio vitu moja zile hautapata kwengine, utapata tu kwetu Wanubi. Kama hiyo ya gold hapa tunaita wadi. Na hizi colors zingine tumeweka hapo ni beads, kuna ya yellow na white. Hiyo white na black huwa inatuonesha ya kuwa ya kuzuia jicho mbaya sana, kwa sababu siku ya leo ni siku ya furaha na watu wengi pia wanatamani, kwa hivyo hiyo inazuia sana macho.
and she is adorned in traditional attire with shimmering jewels and other details in creating the perfect bridal look.
Hiyo nguo yenye amevaa ya juu tunaiita gemis. Hiyo ni nguo ya ndani hii yenye amevaa juu. Alafu ya chini yake hiyo yenye amevaa iko na umaridadi ya kila rangi hapo ni gurubaba. Hiyo inaitwa gurubaba. Sana sana huwa hiyo ndio mavazi ya Wanubi kuanzia kitambo. Hiyo ndio inatutofautisha na watu wengine. Inavaliwa shingoni, mkono na kwa miguu. Na pia kuna ingine inavaliwa kwa kiuno. Msichana akienda kuolewa, hiyo ndio ile anavalishwa na iko na hesabu yake yenye anavalishwa nayo. Hii ushanga pia ni tofauti, ni mingi na pia iko na maana yake.
Mwanamke akishaolewa, hiyo inatakikana huwa anavaa ni kwa sababu ya mapambo yake. Na pia tuko na leso top, yani ni kubwa yenye tunamzungusha nayo kwote, hiyo ndio top.
In a different location, the groom prepares and is adorned in traditional regalia.
Hasa wale wazee wanapenda kuvaa kanzu, vijana wetu wanapenda kung'aria suti, hiyo ni mavazi yao. Na bwana harusi kwa leo yeye anavaa joho, anavaa kanzu ndani, alafu kuna ile joho ya juu unavaa ya kukava asichafuke ama ni.
Kwa hivyo Bwana Yusuf.
He then heads to the mosque, and after Dhuhr prayers, which are obligatory Muslim prayers at midday, after the sun passes its highest, a ceremony is held. It is a simple ceremony at which the bride does not have to be present so long as she sends two witnesses to draw up the agreement. Normally, the ceremony consists of reading from the Quran and the exchange of vows in front of witnesses for both partners. No special religious official is necessary, but often the imam is present and performs the ceremony. He may give a short sermon.
Bibi harusi aendi huko, huko ni wanaume wako na main family wa bibi harusi ndio ata hand over bibi harusi kwa huyo kijana. Alafu wakitoka huko kuta ile ngoma ya tari, watakuja na tari mpaka pahali bibi harusi yuko, waingize bwana harusi kwa nyumba.
Following the men-only ceremony at the mosque, the attendees spill outside where they are met by a gathering of women adorned in traditional Nubian attire and accessories.
Sisi huwa hasa mavazi yetu ni kama ya bibi harusi, lakini ya bibi harusi iko bright sana white, lakini sisi tunavaa colors mingi kwa sababu sisi Wanubi waga tunakuwa watu weusi. Sasa tukivaa vitu colored at least ndio tunaona tuna pop na ndio furaha yetu.
This group joins the groom's entourage, which then sets off on foot towards the bride's home. Ululations and drum beats fill the air as the procession makes its way through the streets to the bride's home. On arrival at the bride's home, the groom is welcomed and ushered into the house where he finds his Nubian dashing bride seated on a mat and joins her. It is then that a Nubian ritual for bonding is performed and the groom showers her with gifts and unveils his bride's face, confirming it is her.
Kuna sherehe yenye tunaita ya gataraha, kutoa msichana kutoka usichana ana graduate anaenda sasa kwa uke, kwa mwanamke. Kuna gataraha, kuna vitu tunamfunga kwa kiuno, bwana harusi atakuja atazitoa, alafu pia atamtengeneza nywele kidogo na atam unveil, atamfungua uso na pesa. As from hapa akimuona kuna maziwa na tende ama halua tutapatia, watakunywa, watanywishana. Hiyo ndio chakula chao ya kwanza kama bibi na bwana harusi.
Following the ceremony, guests are treated to sumptuous meals featuring an array of traditional Nubian dishes, including kisra gurusa, as well as okra and beef, pilau, among other dishes. Laughter and conversation fill the air as families come together to celebrate the union of two souls.
As from hapo bwana harusi akipenda anaenda na bibi yake saa hiyo hiyo, ama atatangulia mbele, bibi yake akuja apelekewe kwake baadaye, ile time yenye yeye mwenyewe atasema nataka bibi yangu time fulani.
As the night wears on, the celebrations continue with music, dancing, and joyous festivities.
Tunaita derira. Nayo derira bwana harusi naye atakuja na familia yake, sasa hiyo ni celebration. Na kuna mila yetu, kuna ile kitu kuna herbs yenye inachanganywa yenye atawekewa kwa kichwa, hiyo inaonesha ni derira, na yeye anawekwa kwa kiwanja, kila mtu anamuona, anajua ya kuwa ametoka soko. Leo ni siku tofauti, kila mtu ameshuhudia ya kuwa bwana harusi ameshaenda, ni wa bibi yake.
Jackie Wambiru, My Culture.